Kata ya Magomeni. Tambue Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Magomeni, mtendaji wetu mkuu dada yangu Martha Kamangara. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa diwani wetu kakaangu Nuruddin Hassan Butembo, Mheshimiwa diwani wa kata ya Magomeni. Nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya siasa, kakaangu Alhabibi mzee wa Msanga Omari Mzezere, mzee Faki, naambiwa ni Faki. Nitambue Uwepo wa wajumbe wote wa halmashauri kuu ambao wamehudhuria na kiongozi wetu wa serikali hapa yuko, nimemwona Mshambabu mjumbe wetu pamoja na Husna wanaotokea mtaa huu wa Dosi, wenyeji wetu. Nitambue wajumbe wa kamati ya siasa na halmashauri kuu wote ambao mliokuwepo, mwenyekiti wangu wa vijana Bauba, mwenyekiti wa Kokoto, mwenyekiti wa vijana Bauba, mwenyekiti ex wa vijana tawi la Dosi. Nitambue uwepo wa baba mkwe wangu Sheikh Al-Habib, huyu nimempa mtaa hapa hapa Mzee Mbizo, na mwenezi wetu mwenyeji kakaangu Osmani Ali, wajumbe wa kamati ya siasa Bi Tabu Mwaimu, Juzaima mwenyekiti wa UWT, katibu wetu mwenyeji wa tawi la Dosi Mama Joha Madohora, katibu wa wazazi dada yangu kipenzi changu huyu mama wa vyuo alianzia Jibrili kule, dada yangu Mariam Musa, katibu wa UWT. Leo sekretarieti yote ya kata Magomeni imetimia, kuanzia katibu wa WT Masa Kamangala, mwenezi ndio mwalika, katibu wa wazazi Subira Pawa, katibu wa vijana Rehema, katibu wa WT Subira Pawa nimeisikia, katibu wa wazazi Bi Mariam Musa, sekretarieti oye, asanteni sana. Wenezi, wageni wote ambao mmefika mahala hapa kwa ajili ya kupata riziki, kusudio letu kubwa ni kujenga umoja na mshikamano na upendo kama hivi. Basi tunapoitana tuitikiane. Leo hapa tunapiga stori na mwenyekiti, mheshimiwa diwani, viongozi mbalimbali. Tumekutana kwa mwenzetu na mimi ni mwenzenu sana. Kwa hiyo haya mambo hakuna zaidi ya upendo na kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Hakuna zaidi ya hilo. Upendo, mshikamano na kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Najua majumbani kwenu mlikotoka kuna iftari nyingi na nzuri zaidi ya hii mlioipata hapa, lakini mkasema tu tumuitikie mwenzetu kwa ajili kumuunga mkono. Nyote mliokuja ni wenzangu na mimi nawapenda sana. La kwenu la kwangu, la kwangu limekuwa lenu leo hii, na mimi la kwenu litakuwa la kwangu. Basi kwa yoyote atakayetengeneza jambo la fadhila na la thawabu kama hili, basi atualike. Tunapata kuzungumza, tunapata kujuana, tunapata kufutari kwa pamoja, tunapata riziki. Nadhani ni jambo jema hata kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nafikiri baada ya haya, baada ya iftari hii hakuna la ziada. Niseme asanteni sana kwa kunikimbilia. Nyinyi ni ndugu zangu, mmenipenda na mimi nawapenda nyote. Nawashukuru sana waheshimiwa mbalimbali, lakini mnisamehe pale nilipoteleza. Hili jambo ni mwanzo. Naona hapa tunaongea kuna kiza. Sasa nimeweka turubai, nikamwambia kwamba yule mnani alisogeze pembeni. Kulisogeza pembeni limezibata. Lakini imekuwa ni vizuri kwa sababu kuna baadhi ya watu hapa, mheshimiwa diwani, hawapendi kuonekana, wakionekana ni issue. Kwa hiyo haya ni mapungufu, lakini huko tunakoelekea nafikiri nimeliangalia hili kama changamoto. Kwa hiyo inshallah kwa wakati mwingine basi mtakaa sehemu yenye mwanga, tutaonana vizuri, tutapiga picha vizuri. Lakini Ustazi Duge, tafadhali naomba pita hapa, sogea hapa.
Katibu wa UWT mwalikwa wetu amekuja na misahafu minne mitano anakukabidhi kwa ajili. Pita huko, pita kule. Pita, ustazi wewe hapa. Sababu taje na nani hapa. Pita huko. Misahafu hiyo mitano vijana wako wende wakapate elimu na bibie apate fadhila za Mwenyezi Mungu inshallah. Karibuni sana. Lakini nataka niwaambieni kitu, nilitaka kusahau hili. Hiki kitendo anachokifanya katibu wetu wa UWT Bi Subira Power, niwaambieni moja, hii madrasa sasa hivi kama itakuwa na miezi sana haizidi 6, na imefanya shughuli kubwa hapa. Moja ya wahisani na wachangiaji wakubwa wa shughuli za hapa ni Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru sana. Hatukupata nafasi kwenye maulidi hukuwepo, lakini leo tunakushukuru kwa niaba ya viongozi wa madrasa hii, kwa sababu na mimi ni kiongozi na hili jambo nimekuja kulifanyia hapa. Tunakushukuru sana wewe na familia yako, fadhila za Mwenyezi Mungu, unachokifanya unajitengenezea amali yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man tukaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu indallah, chochote unachokitangulizia nafsi yako mbele ya Mwenyezi Mungu utakwenda kukikuta. Huwa khairan wa a'dhama ajra, hicho ni bora na malipo yake makubwa. Kwa hiyo tegemea malipo makubwa ya kile ambacho unachokitoa, hata kama unakiona wewe ni kidogo, lakini kimeinufaisha na kimesogeza hatua. Usichoke, madrasa inakutazama sana. Na wengine wote ambao waheshimiwa mliokuja hapa, hii madrasa ni yetu. Wengine wanasema madrasa ya CCM, na kweli leo halmashauri kuu imefanyika hapa. Unaweza ukasema CCM wewe, kwani umekosea? Haya, tuseme sasa CCM wewe. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Diwani, na bahati nzuri sana ustazi, lakini mtakuwa mmeshakutana mara kadhaa. Wewe unakuja sana hii madrasa yako, karibu tena na tena, na wana jambo lao nao la iftari mwezi 21. Kwa hiyo mliopata taarifa hapa karibuni. Lakini Mheshimiwa Diwani, ninajua tu kwamba ustazi lazima hakuachi huyu, atakuwa anakufuatafuata tu nyuma nyuma kuhakikisha jambo lake linafanikiwa. Jamani wakina mama huku, ndugu zangu, karibuni sana madrasa. Kama jinsi mnavyoona, unachoweza huko ukiangalia hiyo, kama mimi nitaweza kapiga rangi, nitatoa zile nini, sawa. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi sana, niseme asanteni sana na shukrani. Nisameheni pale nilipokosea, nisameheni kwenye mapungufu, hata kwenye mialiko. Mwaliko ulitokea jana tu. Nyeni ndugu zangu wa kweli, jana tena jioni, niseme masaa 24 leo mmefika, alhamdulillah. Mwenyekiti, mimi nawashukuruni sana. Kama kuna neno lolote la kuzungumza, karibu mwenyekiti wangu.
Mheshimiwa Diwani,
Karibu.
mimi naomba wewe toa neno la shukrani. Shukrani ya iftari kwa ndugu yetu Bwana Abdalla. Mimi ni katibu wangu mwenezi wa kata Magomeni. Mheshimiwa Diwani, viongozi wangu wote wa halmashauri kuu na wale waliokuwa sio viongozi, wanachama wetu na Waislamu wenzangu. Mimi sina mengi ya kusema, sio uwanja wa kisiasa huu. Kubwa ni kumshukuru ndugu yetu, ili jambo alilofanya si jambo dogo, na hata sisi miongoni mwetu kama tukipata nafasi tulifanye jambo kama hili. Kipindi hichi ni kipindi kizuri sana, hasa tunapokaa katika ibada ya funga. Mwenzio akija kukufuturisha, basi wewe unapata na yeye anapata. Tuweze kukimbiliana. Waislamu tunataka mwezi huu tupendane, tusameane, tuondoe nongo zetu za moyoni, tuombeane dua na Mwenyezi Mungu pale katika maradhi atupunguzie. Ndugu zangu, mnaona jua kali kama enzi ya utoto, lile jua unatoka nalo Kariakoo kwa mguu, huna nauli, ukifika Magomeni unaweza ukaingia chooni ukanywa maji afu karudi. Enzi ile unasoma shule bwana. Fikiria kama unatoka shule ya Mtendeni mpaka Magomeni, alafu ndio uko darasa la 4 unaambia babako, baba mimi nimefunga. Yule mtoto kunakuwa anafunga anajua kama ile sasa hivi kunakuwa na mtihani. Lakini nataka niwaambie kitu kina mama huko ndani, nimejifunza kitu alichokifanya katibu wangu wa UWT hapa, kutupa misaafu ile, na miongoni mwetu Tujifunze kwenye lile, na sisi kama tukipata nafasi basi tumlete mwalimu kama juzuu. Mwenezi amesema hapa madrasa inataka rangi, basi tunaweza, ustazi utatuona, tutakuja ndio sema tuna mambo mengi ya kidunia, sehemu hizo pa kujifichia fichia na kupunguza punguza yale mambo, na yale mambo hayapunguzi ila na sisi wenyewe Waislamu lazima tukubali tujitoe katika dini yetu, na lazima tuwajibike kwenye dini yetu. Tuache habari ya siasa, lakini lazima katika amani yenyewe inayopatikana kutokana na Mwenyezi Mungu, sisi inakuwa kiunganishi tu kati. Mheshimiwa Diwani, nimesikia hapo umeshukuriwa sana, na mimi nakuomba endelea na mwenendo huo huo. Hii ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pale unapoitwa katika jamii, basi ujitokeze, na kama unavyojitokeza na ustadhi vizuri anakufahamu, na miongoni mwetu tuliokuwepo Bwana Mbizo, na wewe ukipata juzuu lete, sio tupige miziki tu, tuletee na juzuu basi hapa, kama ni safu au juzuu. Mungu naye akupunguzie punguzie umri unaenda sehemu zenyewe hizi. Sababu mwalimu yupo huko, washatoka eh? Basi katika yale harakati zako madrasa umeiona inataka iboreshwe na iko Magomeni. Nataka niwaambie kitu ndugu zangu, kama unakwenda hata Dodoma, mwenezi wangu shahidi, tunakwenda sana Dodoma. Ukiambiwa umetoka Magomeni kichama, shehe ustazi, si ndio? Hatupasi kuwa na madrasa kama hizi, tuwe na madrasa za kisasa, kwa sababu sisi tunapokwenda tunaheshimika. Basi na yale madrasa wanaotumia watoto wetu pia wakija ionekane hii sura ya Kimagomeni, na haitengenezwi na mtu yoyote, ni sisi wenyewe. Tunapopunguza mambo yetu ile nusu, basi tulete huku robo, nendeni huko mshambabu mnapokwenda. Adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.